Yes.
Mambo haiendi.
Mambo haiendi vile inafaa kwa sababu mafuta imepanda. Sasa Mr. President Opiyo Wandayi, tusaidieni. Hiyo fair price 206 hata irudi, hata lita ikuja 150, unaona itakuwa iko sawa kabisa. Yes.
Ni sawa sawa, tumeshukuru kwa wakati wako babu, kwa sababu endelea kupiga mboka na itakuwa best. Otherwise, what up, what up? This is Kifaru TV, a home of infotainment. Mambo imechemka, tunaongelea mambo ya fuel prices retailing at 206.5. Tunaongelea petrol. Diesel imeshinda hadi petrol, wanasema diesel is at 206.70. Tunaenda wapi? Iran ijawachilia mafuta. Tumeangalia mambo ya consignment ya mafuta imeachiliwa na Iran. What's happening? What's going on? Ni mambo tu ya siasa ama kulikoni? Share your thoughts kwa sababu fuel price wanasema pain at the fuel pump. Kwa sababu ukiangalia commodities, price of commodities zimepanda sasa, kurefill gas tunaongelea 15 to 1600. Bei gushi za wanasema rasilimali ambazo wanasema sukari nini zitakuwa pia zinapanda, yaani consumer ndio wanaumia. Otherwise hii mambo ya fuel prices, is it politically ama kulikoni? Je, nchi zingine pia nazo fuel price imepanda ama ni Kenya tu? Wengi wanasema ati si Kasongo, si Kasongo, but kuna things pia we can't have control over them. Mambo ya GDP, mambo ya fuel, eh? Fuel unakumbuka nchi zingine pia zimekuwa zikilia mambo ya fuel. Wanasema ni vita ya Iran, vita ya Iran na Israel. The fuel prices ukiangalia mambo imechemka kwa sababu surely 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 sasa at 206.7, hiyo ni diesel. Diesel for the first time imeshinda petroli. Yaani tunaenda wapi kama country ya Kenya ama what do you think? Because ni mambo inachemka. Tutakuwa tuna interview one of the bodaboda guys anaendesha hii mnyama anaitwa Babu, atakuwa tunatoa, tuko na shida mdomo, tutakuwa tunajua ataongea, lakini sauti itatokea. Unaitwa nani?
Naitwa Wilfred Andera.
We ni mwana bodaboda?
Yes.
Basing on the fuel price kunaenda aje?
Fuel price is not good sana, sio mzuri sana kwa sababu sisi wana bodaboda tunaumia kwa sababu Mr. President hawezi fanya hivyo sana. Angefanya hivi, angekuja polepole. Kwa bwana amekuja hivi na mbio, hatuwezani.
Sasa
sisi wenyewe tunaumia, wana bodaboda tunaumia kwa barabara. Tutabeba kina nani? No.
Sasa okay, sasa kama vile fuel price inaendelea, je, bado unabeba na shilingi 100 ama kunaendaje?
Kwa saa hii siwezi beba shilingi 50 kwa sababu nataka 100 kwa sababu mafuta naitoa mbali, natoa huko Shinyalu, natoa mbali mbali sana, inanishinda sana.
Yaani eti wameongeza mafuta lakini iko town, Kakamega town, right?
Mafuta iko lakini wanafanya fanya hivi, yani wanaificha ficha kidogo. Yes.
Maramani pia ni wanasema ni msee wa nduthi, anasema pia ameumia. Ukiangalia huyu anaitwa Babu kwa sababu kijana ambaye anajituma, analia kama mwana bodaboda, anasema eti fuel prices zime hike na customers wenyewe hawapandi. Amesema ati bei ni mia mia.
Bei ni 100 kutoka Shihambi mpaka town, Kakamega town CBD. Na tumesema ni shilingi 100. Lakini wataka kutoa. Sasa sijui tuende tupaa kama tutafanya aje.
Na kumbuka ako na familia, ako na bibi, ako na watoto wanne. Maji sasa hata utakuwa unateke aje for watoto kama watu hawapandi?
Wenye watu wapandi, sasa sijui tuende tupaa kwa sababu hatuna kazi. Sisi ni wana bodaboda.
Sasa
Mr. President apunguze kidogo. Penye ameenda ni mbali sana.
Okay, huyu ni mwananchi tu, common mwananchi. Utakuwa na jambo gani kwa bodaboda wenzako na Mr. President, hususan Mr. President unamwambia nini ama wale ambao wanasema ni kina Opiyo Wandayi ambao wana control energy na so on na pia EPRA.
Sasa
ambao wana control fuel prices?
Kwa Mr. President nasema hivi, apunguze mafuta ndio kila mtu ajaribu kupandako bike, apande pikipiki, kila mtu tutasaidiana. Kama saa hii mambo iko mbaya, sio venye ilikuanga. Yes.
Mambo haiendi.
Mambo haiendi vile inafaa kwa sababu mafuta imepanda. Sasa Mr. President, Opiyo Wandayi, tusaidieni. Hiyo fare price 206 hata irudi, hata lita ikuja 150, unaona itakuwa iko sawa kabisa. Yes.
Ni sawa sawa, tumeshukuru kwa wakati wako babu, kwa sababu endelea kupiga mboka na itakuwa best. Otherwise, umeona tu ni mmoja wa ambao wanalia fuel prices kwa sababu pain at the pump, mazee anatafuta ni ngumu, mambo haiendi. So Mr. President na wale ambao wanahusikana na EPRA na what so on, they review the fuel prices kwa sababu mambo haiendi. Customers wanalia, hawana pesa, hawapandi, hata atalipa 100 ama atanunua unga. Mambo imekuwa moto moto. Otherwise, cameraman anaitwa Smich, one of the Kifaru TV team. Tutakuwa tunapiga shughuli. Shout out to those we want to big up also akina Jerry, big up Babu kwa sababu big up Osman na Oside, na pia baadhi ya kina Shem Katel tuna nao na mambo kama haya. Otherwise, it's been your host Kifaru. Keep subscribing, liking, share and don't forget also to hit the bell. This is road to 100,000 subscribers. Adios, nyonga hiyo kitu.